Ndugu zangu katika imani, innal kathirina, hakika ya watu wengi leo, la yahfadhuna kitaba Allah, wanakwenda kuhifadhi kitabu cha Allah, liyuqala lahum, ili waambiwe baada ya kuhifadhi, innahum hufadhu likitabillah, hakika hawa wamehifadhi kitabu cha Allah. Watu wengi wako hivyo, huhifadhi Qur'an, huhifadhi kitabu cha Allah, liyuqala, ili waambiwe. Kwa nini? Kwa sababu wao ni hufadhu al-Qur'an, wamekwenda kuhifadhi Qur'an. Min ghairi al-itimirari biawamirihi au intihai an nawahihi, basi na kufanyia kazi maamrisho ya Qur'ani ile na kuyafanyia kazi makatazo vile vile ya Qur'ani ile. Na kweli wallahi, ukiangalia hayo mambo yako hivyo. Leo mtu kahifadhi Qur'ani, ndani ya kichwa chake kinamwambia wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, usikurubie zinaa, hakika ya zinaa ni uchafu na ni njia mbaya. Lakini wallahi ukija ukichunguza kwa wingi, watu wamehifadhi Qur'an, wa humu zawani wazunat, wao ni wazinzi wa kiume na wazinzi wa kike, na wao wamehifadhi Qur'an. Najua mfano wao ni kama mfano wa nini? Kamathali lhimari yahmilu asfara, ni kama mfano wa punda aliyebeba vitabu. Punda anajua thamani ya vitabu? La! Vipi ufananishwe na punda ambaye hajui thamani ya mzigo aliyoubeba? Ni kwa sababu umekwenda kuvaa kitabu cha Allah kwenye kichwa chako, alafu ukifanyii kazi kitabu cha Allah.